Kusoma huko. Hatupati tu hizo scholarship zenyewe. Zamani tulikuwa tunapata sana. Na hatuna namna ya kuwalazimisha. Labda balozi atusaidie kusema. La zamani tulikuwa tunapata sana wakati ule wa ujamaa ule. Ilikuwa tulikuwa tunapata nyingi, tunapata Bulgaria, Hungary, Poland. Wako watu wengi wamekuja wamesoma huko. Siku hizi hatupati tu. Hata Urusi tunapata Urusi kiasi, lakini wengi vijana tunapeleka sisi wenyewe kwa kuwalipia. Kwa sio kwamba hatutaki, na wewe sio kwamba hatutaki scholarships, hatupati. Sina hakika kwamba tunapata ngapi kutoka Poland. Unajua idadi?
Sifahamu, labda unataka kusema.
Nataka niseme ni kwamba scholarship kama kuzitoa ni kwamba mpaka sasa hivi zipo scholarship, isipokuwa namna ya kuzitoa inabidi balozi alisema tukipewa na serikali ya Tanzania, kuna nafasi ambazo inabidi serikali ya Tanzania iongee na balozi ule wa Poland ambao uko Nairobi, kwamba tunaruhusu vijana wenye uwezo ndugu zao kulipia nusu, half half partial scholarship, kwamba
Sasa ndio hiyo, sio scholarship tena hii.
ni kwamba bado
Ni kama bodi ya mikopo.
hata hapo tumeandika, lengo letu lilikuwa ni kwamba kwa sababu hata kwa Tanzania ni gharama za sehemu kuchangia, mtu unakuta amepata half ya scholarship ya Tanzania, alafu wazazi wake anaweza wakalipia ile accommodation.
Unajua sisi tatizo tulikuwa nalo tu kwamba masomo nje ni ghali sana. Masomo nje ni ghali sana. Ukianza kuchukua hiyo principle kwamba wanatoa nusu. Nusu ya kusoma pale Uingereza. Mwanafunzi kusoma is £24,000 kwa mwaka. Kwa nusu yake £12,000. £12,000 nasomesha vijana wangapi chuo kikuu? Kila mmoja chuo kikuu kwa mwaka hazifiki milioni 2. Ndio maana kwamba issue sio kwamba wanatoa nusu. Nusu yenyewe ni kiasi gani? Ndio hapo tu.
Labda nisahihishe tu kwamba amekosea. Hali ilivyo ni kwamba yani wanatoa ile masomo inakuwa serikali ya Poland inalipia tuition. Gharama za maisha na kila kitu, usafiri ndio inakuwa gharama yako wewe. Sasa tatizo linalokuja ni kwamba zile nafasi zinakuja tuseme kwa ubalozi wa Poland Kenya, kama sasa hivi sijui wana nchi ngapi. Kwa hiyo zile zinakuja kwa nchi zote zile. Sasa unakuta kwa sababu wenzetu Kenya wako pale chunguni, kama tulivyokuwa tunasema tatizo la diaspora, unakuta zile nafasi nyingi wa Kenya ndio wanazichukua. Kwa hiyo Tanzania zinakuwa hazifiki.
Sawa, mimi nasema ni kwa sababu tu hatuna taarifa ya kutosha.
Ndio ilikuwa hoja yetu.
Labda tuzifuatilie tu. Lakini bado nataka nieleze vizuri hili kwamba si kila ambapo mnapata nusu bado nusu ile tunaiweza, hapana. Leo upate nafasi mwanafunzi akaenda kusoma Harvard pale ni dola 34,000. Kwa hiyo zile tunasema ukiweza mwenyewe kalipa. Lakini kwa sababu tunasema maana ukimlipia huyu mmoja dola 34,000 ukapata nusu yake ni dola 17,000. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ama vyuo vyote pale nchini ambapo bado nitakuwa nasomesha wanafunzi wengi. Kwa hiyo lazima mwelewe msingi ni huo tu. Sio kwa sababu nimepata nafasi huko sasa serikali nilipie nusu, ile nusu ile tunaipima tu ule ukubwa wake. Ukubwa wake kwa mkubwa sana sema nusu hiyo sisi hapana. Sisi tunapenda sana isiende zaidi ya kiwango ambacho tunatumia sisi pale ndani. Sasa kuna baadhi ya courses ambazo ni maalum. Nasema tuna upungufu mkubwa na tuna mahitaji makubwa. Hizi tunazigharimia. Hizi tunazigharimia zote. Hata kama ni kwa yote tunagharimia, lakini they are very specialized courses. Specialized courses ambazo tunafanya hiyo. Kwa nasema kwamba isiwe tu kwamba hata kama inalipwa nusu, maana yake tukubali sisi nusu ile tunaipima nusu hiyo ni kiasi gani. Kwa mfano hata pale tunasema wanafunzi wanasomea udaktari, tunawapa sisi tunawalipia. Lakini wanaosoma kwenye zile universities binafsi, sisi bado tunachokifanya tunalipa kiasi kile kile tunachokitumia kwa mwanafunzi anayesoma Muhimbili. Ikizidi pale ni yeye mwenyewe. Sasa ndio principle yetu. Sio kama sema tu ikiwa nusu anakwenda kusoma chuo, kuna chuo kingine pale milioni 10 mwanafunzi kusoma. Sisi tunasema maadamu tunazotumia kwa mwanafunzi wetu sisi anasoma MUHAS ni milioni 3.5, Sisi pale kwenye chuo kile tunalipa milioni 3.5. Ndio mchango wa serikali. Milioni 6.5 atatafuta mwenyewe. Ndio principle maana msiseme kwamba kila kupata mahali, kila mahali pakiwa na nusu maana yake basi wewe wache tu. Serikali chukue nusu. Bado na nusu ile tunaipima, nusu ile tunaimudu. Kwa sababu ukichukua principle hiyo utapata taabu sana. Uingereza pale the schools are too expensive. Marekani kule the schools are too expensive. Na ndio maana msingi wetu kwa sasa sisi umekuwa ni huu. Sasa hapa zikitokea hizo tutazipima tu. Nataka watoto wasome. Kama ukiweza kutoa tuition na gharama hiyo inayokuja huko sio kubwa ambayo ikawa beyond uwezo wetu, tutafanya tu. Lakini ikiwa beyond uwezo, sitaki kuambia ni uongo. Hatutafanya. Naam.
Nimekuelewa kabisa Mheshimiwa Rais, lakini jambo moja ambalo nataka niongezee kwa hapo, kwa sababu tunajua kwamba gharama za kumsomesha mwanafunzi katika kozi aina yoyote, na pia umuhimu pia wa kumsomesha mwanafunzi kwa mfano nje ya nchi, si kuelewa tu yale masomo ambayo atakuwa anayasoma, bali pia kupata exposure na kuweza kujifunza hizi cultures nyingine wanafanyaje ili kuweza kuwa na maendeleo ambayo wanayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kikubwa kinakuwa hapo si tu masomo bali pia work ethics. Sasa tunachokiomba kutoka upande wa serikali yako kwamba utusaidie kwamba serikali yetu.
Serikali yetu.
Nashukuru sana kwa kunisaisha.
Wewe namna gani bwana? Ukasema
Inabidi nirudi kwenye darasa la Kiswahili.
Sio darasa Kiswahili. Tumia lugha sahihi tu.
Sawa sawa.
Serikali inayokwambia ni yako wewe.
Serikali yetu kwamba sasa uturahisishie, kwa sababu nafikiri kwa upande kwa mfano wa Kenya na nchi nyingine wanaitwa written consent na nchi ya Poland kwamba kila mwaka wao na uwezo kwamba wanapewa scholarship, wanapewa nafasi kadhaa za kuwaleta wanafunzi huku, either serikali inakuwa inawalipia au wanajilipia wenyewe binafsi wakiwa na hiyo option.
Kenya wengi wanalipa wenyewe jamani.
Yeah, wakiwa na hiyo option kwamba serikali ya Poland inawalipia karo au gharama za maisha wanajiendesha wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba pia kwamba serikali ya Tanzania pia ya kwetu kwamba waingie mkataba na serikali ya Poland ili hizo nafasi ziwe zinakuwepo 100%, sio kama sasa hivi zinakuja Kenya, kwa sababu ubalozi wa Tanzania, ubalozi wa Poland upo Kenya. Afu baadaye wanaangalia kwamba ni nchi gani ambayo wanaitoa written consent, wanaitoa contract, wanapewa zile nafasi kwanza, afu baadaye hizo kama watakuwa hawajapata wanafunzi ndio wanakuja kwenye zile nchi ambazo zinakuwa hawana contract, kwa mfano kama nchi ya kwetu.
Mimi sina tabu. Tutalifuatilia tu. Tutalifuatilia tujue ukweli wake ni upi. Yeah.
Ni wazo linalohusiana na hilo, ila kidogo tu linatoa mwanga. Wakati najifunza Kipolish nilikuwa na dada mmoja anatoka Kazakhstan, na yeye anasema kwamba serikali yao inawatuma watu mbalimbali Marekani, Ulaya, ili kupata jinsi gani watu wa huku wanafanya kazi, na wanawabana hawa waliotumwa. Wakishamaliza kazi inabidi kurudi kwa Kazakhstan walau miaka 5 kukaa nchini. Kwa hiyo niliona ni wazo zuri, ila najua kwamba sisi hatuna labda uwezo wa kuwalipia wengi, lakini ni vizuri kama kuna wale wanaotumwa wakaweza kurudi pia nchini, na wakati wako masomoni hao wa Kazakhstan wanakutana mara nyingi hapa Warsaw, wanatoka nchi zote hizi za Ulaya wanakutana, wanajadiliana, au saa nyingine wanaenda Paris, wanajadiliana ni vitu gani wanaweza kuviboresha kwao. Nimeona ni wazo zuri.
Mimi nadhani la msingi ni kwamba kama zipo scholarships wanazozitoa, tutaziangalia terms za hizo scholarships. Mimi sitaki kuahidini kwamba msiwe na wasiwasi, maadamu zipo tutazichukua tu. Hapana, naweza kuwa naweza kuwapeni ahadi ambayo ni ya uongo, ambayo sio kweli. Naam.